Wanasema kuwa star yoyote wa kimuziki akijihusisha na masuala ya kifamilia, yani kuoa ama kuolewa, basi anashuka moja kwa moja kimuziki, na hii imekuwa pia ikiaminiwa hata na wasanii wenyewe. Kwa Jose Chameleone story hii ni tofauti kidogo. Yeye siku kama ya leo miaka 13 iliyopita aliamua kufunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake wa muda aitwaye Daniella Atim. Ilikuwa ni moment nzuri sana kwa wawili hao, ambapo mwaka 2008 tarehe 7 mwezi Juni walifunga ndoa ya kifahari, ambapo alitumia chopa binafsi iliyowabeba toka kwenye kanisa la St James hadi kwenye hoteli ya kifahari ya Serena iliyopo Kampala. Imekuwa ni moja kati ya couple ambayo imekuwa na nguvu kubwa sana kwa kudumu kwa muda mrefu tangu aanze kuishi kama mke na mume, kwa pamoja wamefanikiwa kupata watoto watano. Sasa hii leo Juni 7 ni anniversary ya ndoa yao ambapo wameweza kutimiza miaka 13 na Jose Chameleone ameweza kuandika ujumbe huu kwenye siku hii muhimu. Mama Aba, natamani kueleza ni jinsi gani ambavyo umekuwa na mimi hata kwenye nyakati ngumu. Umekuwa rafiki mzuri, mtu wa karibu na mama bora, sio tu kwa watoto wangu bali hata kwa kila mmoja. Siku kama ya leo miaka 13 iliyopita tulisherehekea sakramenti ya ndoa, na hii imekuwa ni siku kubwa siku zote katika kumbukumbu. Maneno hayawezi kueleza kila kitu, lakini kutoka moyoni na ku appreciate kwa kuwa sehemu ya maisha yangu. Mungu aendelee kutuongoza. Mashabiki wameweza kuweka comments za pongezi kwa hatua hii kubwa ambayo wameweza kuifikia Jose Chameleone pamoja na mkewe. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.